Mimi niombe tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi hii tulioipata na maelezo tulioelezea, ila kabla sijamuombea Mungu nipende niwaambie kitu kimoja. Nafikiri tumesikia hapa habari ya mti na namna gani Mwenyezi Mungu ameweza kuhifadhi kwa siri ya kushukiwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo moyo wangu na moyo wako, wallahi hautokauka kheri za Mwenyezi Mungu ikiwa ndani ya moyo wako kutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Yoyote umuonaye anapata matatizo ni kwamba ndani ya moyo wake hajakaa Mtume. Tumwekeni Mtume jamanini ndani ya mioyo yetu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kuhifadhi mti, ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kukiweka kivuli kiende popote anapokwenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vipi wewe watembea moyo wako bila kuwa kuna mtume ndani yake? Yasikitisha kuwa kuna Waislamu ndani ya nyoyo zao, lau ukimuuliza wewe kitu cha kwanza watamani kukiona kitu gani, hatomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bado labda yuko sehemu nafasi kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nimefurahi sana hichi kisa kuelezewa, na si maajabu kwa Muislamu ambaye kwamba tayari ndani ya moyo wake kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zote mtu hushangaa kwa ule asompenda, lakini umpendaye ukielezewa lolote huwezi kushangaa. Bal kuna maelezo makubwa zaidi katika kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Sham zaidi ya hayo. Lakini na kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alivyotuelezea katika Qur'ani alimwambiaje? Alam yajidka yatiman wa wajadaka dhalan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kijana mdogo, hajafika hata hiyo miaka 12, amesikia kuna kesha mahala, yuatunga mbuzi na mwenzake, amwambia bwana, leo na mimi usiku nitakwenda mimi kukesha, wewe tazama mbuzi. Ambia sawa, ikifika wakati wewe niletee mimi, nitatukua mbuzi, wewe utakwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjalie apate usingizi alale, asiende kwenye kesha. Kesha hazimfai yeye, si kesha za mitume. Siku ya pili asema leo nitalala mchana ili usiku nisikose kwenda. Akalala, akapotea ndia. Yeye atakwenda zake King'orani. King'orani mwapi? Huku. Akaenda zake Kisauni. Kesha ziko huku, yeye kwenda huku. Wawajadaka dhalan fahada. Kwa tafsiri wanaofasiri tafsiri ya kawaida, wengine watuambia wawajadaka dhalan bimaana tumekupata wewe ni mpenzi, wapenda kitu na hukijui. Fahada akakuonesha huyo mpendaye ni mimi. Lal, moja katika tafsiri ya lal ni mapenzi, na ndio katika surati Yusuf alimwambia wale watoto, walimwambia baba yao kwamba innaka la fi dhalalikal qadim. Hawezi kumwambia kwamba Yakubu amepotea, wewe bado uko na yale mapenzi yako ya zamani ya kumpenda nani? Yusuf. Kwa hiyo lal moja pia ni mapenzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitukua tafsiri ya kawaida, alimpoteza njia, badala ya kwenda kule kwenye upotevu akaenda, asiende akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo jamanini, namna gani tutamweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya nyoyo zetu? Tukimweka kama ulivyokuwa mti hauwezi kukauka, kama ukawa mti ukawa na miujiza, na wewe pia utakuwa na miujiza kwa baraka ya kuwa ndani ya moyo wako kuna mtu ambaye kwamba ana miujiza. Pili, ningependa nimwambie ndugu yangu Dr. Sule, nimefurahi kusikia yeye ni mmoja katika mashehe wenye wake wanne. Mwenyezi Mungu mimi bado ni muwahid, bendera ya chuma mimi. Pengine hatujui, pengine yempambana nao kina Khadija, au simesikia yameoa kwa maslahi. Na mimi pia nakwambia nikipata maslahi na mimi pia sitoyaacha. Kipata ofa. Wajua lugha hii, umesikia hii lugha, usiogope. Watu wakikuona umeoa mke mmoja ukwambia wewe Waogopa. Kwanza lugha ya kuambiwa mwanamume usimwogope mkeo si lugha fasaha. Mwanamume kumwogopa mkewe kama mkewe sawa, usimwogope kwenye haki, usimwogope. Au tunaweza kusema lugha nzuri, muheshimu mkeo. Unajua heshima na uoga ni kitu tofauti, na anayekuheshimu ni bora kuliko anayekuogopa. Na ndio Mtume alikiheshimiwa, alikuwa haogopewi. Maana Mtume kufaulu alikiheshimiwa, kwa sababu mtu alikiweza kumwambia takalo, ya Rasulullah, nipe ruhusa nizini. Wewe umeogopa, waweza kumwambia neno hilo, lakini wamuheshimu. Lakini sasa ni maelezo, utakwenda kumuelezea nani? Sema mimi namuogopa daktari na muheshimu daktari, utakwenda kumuelezea kama wewe una tatizo za sehemu za siri? Muogope, muheshimu, usimuogope, muheshimu. Una tatizo lako, nenda muelezee. Ama uslubi wa kuelezea, ukikosea tutakwambia umekosea, lakini wewe tutakwambia humuogopi, wa muheshimu. Kadhalika jambo moja alilolielezea la watu wanaume kutofundishwa ndoa. Sisemi kuwa wanaume hawafundishwi ndoa, wanaume hukosa namna ya kufundishwa ndoa. Manake si yeye kwa njeuri, wengi katika sisi wanaume huoa kwa namna tulivyoona wazazi wetu wameoa. Samahani, mimi ni mdogo wako kama ulivyosema wewe kidume, manake kidogo. Ingawa mimi si mdogo kwa wingi. Sasa mimi 47 hapa ni mdogo kwa wingi, wao madogo zangu, au sio? Lakini kwa experience yangu, wengi sisi wanaume ndoa huenda kwa namna tulivyoona baba yangu alivooa ndani ya nyumba yake. Sasa ukikuta baba ni mtu wa kutia mama makonde, na wewe wajua kwamba mke hutiwa makonde. Ukikuta baba hajui, ni kama hivyo walivyosema, hajui hata siku moja amekaa pembeni akamwambia mke akamwambia mamako I love you, na wewe utakuta kwamba haya. Niliwahi kutoa kisa hapa kimoja muhimu sana. Mtoto mmoja alikuwa safarini katika mabasi kama namna sisi tunavyosafiri. Yule mtoto akatoa simu akawa yazungumza, halo, salamu alaikum, salam, vipi hali? Alhamdulillah, niko safarini hivi, niko kwenye gari, lakini natamani hii gari iruke, nimetamani kuhisi ulaini wa mapaja yako, nimetamani kuhisi ulaini wa mikono yako, nimetamani kuhisi ulaini wa, yani vitu vya mapenzi ile hadi ya mwisho manake, ingawa hasemi uchafu, lakini vitu vya kuonesha mtu yazungumza na mtu ambaye kwamba yuamtamani. Kwenye gari watu wote, huyu mbona hana heshima namna hii? Mbona hana adabu? Mazungumzo gani anayozungumza? Yule alokaa naye asema mimi nikakusudia kwamba sasa nimrukie, mwambie wewe kijana, huna heshima, watu wazima hapa umekuwa maneno kama hayo. Asema nilipo na watu wote nikiwaangalia mazingira yao, macho yote wamemtolea yule mtoto. Asema yule mtoto kwa yeye hata habari hana hako kwamba mimi kuna watu wanitazama mimi, kwa ule utamu wa ule azungumzaye naye na utamu wa yale mazungumzo anayo yazungumza. Unajua wewe waweza kuwa uko mahala watu wakakuhesabu uko pale mahala, kumbe wewe mwenyewe huko kamwe katika sehemu ile, uko kwenye mazingira mengine. Akamalizia insha Allah taala, lakini si mbali tutakuja kukutana mamangu.
Akamaliziaje?
Inshallah si mbali tutakuja kukutana mama yangu. Yule anayezungumza naye ni nani? Mamake. Nimekwambia si maneno ya mapenzi ya baina mume na mke, lakini ni maneno ya mapenzi ambayo kwamba mtu aonesha namna gani anavyomtamani mzazi wake. Yule mama aliyokuwa mkali pale alipiga kelele, dereva simamisha gari. Aliposimamisha akawauliza wote waliokuwa gari, je, yuko mtoto? Sisi tumezaa, tunao watoto ambao kwamba wamejaliwa siku moja wakatupigia simu wakatuambia maneno haya ya huyu mtoto alomwambia mamake. Yastahiki kila mama aje ambusu kichwa huyu mtoto. Sasa hunu ni mfano wa mtoto kwa wazazi, na kuna mfano wa wake kwa waume zao na waume kwa wake zao. Na mara nyingi mwanamke Vile utakavyomtreat wewe ndivyo na yeye huenda. Mwanamke usipomwambia I love you hakwambii. Si kwamba mwanamke asli hajui kusema I love you, lakini mwanamke mara nyingi waambiwa mwanamke ni mtu mwenye kutoa. Ukimwanzia tu, sikiliza sasa na yeye atakavyo kumwaga. Manake mwanamke yoyote hulipa riba. Riba ni maumbile yao kwa wanawake. Lakini sasa ikiwa hakutopatikana kuanza kwetu sisi na kwao, sasa mimi nimwambia I love you, yeye hata mwenyewe hii I love you hajawahi kuniambia. Sasa mimi nimwambia I miss you, yeye mwenyewe hata hii I miss you. Nakumbuka hichi kisa watu wote wakijua kwamba shekhe siku moja alitoa challenge msikitini kama hivyo, akasema jamanini, tuwe ni wa kweli, kila mmoja atoe simu, kila mmoja amwandikie mke wake tu I miss you, I love you, bas atume hiyo message, kisha simu ziletwe mezani hapa. Watu kila mmoja akaandika, hawakujua malengo, I miss you, I love you. Basi kila ile simu ishikwaye ikiangalia message, mke mume wangu kwema leo? Wengine la haula, haya kumejirisha nini leo? Manake mwingine sasa na wengi kawa, mume wangu hii message ni yangu, hebu tazama namba. Maana ayua mimi nimeolewa karibia miaka mingapi, lakini sijawahi kutumiwa message kama hii. Sasa leo kuwaje kuwaje? Ambiwa hii ndio Lailatul alama Lailatul Qadri leo. Lakini ingekuwa watu na wao at least wana na waona sasa, kama mimi mtoto wangu sasa mathalan, sistahiki kuzungumza maneno ya deep, lakini nastahiki nikizungumza na mamake, yeye uko karibu na mimi anisikie, wallahi mke wangu nimealikwa futari mahala, lakini sipendi, mimi raha yangu ni futuru ikiwa wewe uko mbele yangu. Anajua kumbe mtu atakiwa akiwa mbali na mkewe pia angalau wajua kuna mazungumzo hayawezi kuyapata ila kwako, kama tulivyoambiwa na Dr. Sule, ikiwa na wewe humwambii, aambiwe na nani? Nakumbuka kisa kimetokea waqii. Tumesafiri kwenye basi za usiku, mimi najua watu wamelala, nikaona sasa hichi ni kipindi cha lala salama, nikainua simu mimi nikapiga, kauzungumza na mama yani nana nyumbani. Sasa tukawa twapeana mazungumzo kwa mbali na ile sauti ndogo, mimi najua watu wamelala, mwenzangu mimi najua wafu wa koromo, kumbe yeye zile koromo wafuazo yula kwa wafu wa koromo, lakini mazungumzo yonisikia, naambia ustadh, maneno gani unazungumza wewe? Nikamwambia maneno gani? Hufaa maneno haya kuzungumza. Kamwambia hufaa kuyafanya, atakuwa kuyazungumza. Ikiwa kuyafanya mambo haya yafaa, je kuyazungumza? Ndio wallahi ustadhi, mimi sijawahi kuzungumza na mke wangu maneno kama haya. Kamwambia ndio nyinyi mnaowakhini wake zenu, ziemba wakati wake, majuba wakati wake, na mazungumzo ya qala Rasulullah wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye alowaambia, alowarudisha watu kwenye jihadi, akawaambia walizaujika alaika, mke wako. Au mke wako haki yake nini? Mpelekee chakula tu, chakula hata baba yake atampelekea, chakula hata kaka yake atampelekea. Manake kuna wakati wa haki ya mapenzi baina wewe kabisa. Kwa hiyo moja linalochangia kubwa ni kuiga ndoa kwa kupitia mtazamo. Na mimi niliwahi kunena, jamanini, tuko tayari watoto ikifika ile miezi ya harusi, manake sisi tuna miezi yetu ya harusi, kabla ile kuwekwe semina, watu wafundishwe ndoa namna gani, yani nikaha, ndoa ni kitu gani? Ndoa si kwenda kukutana mkafanya tendo, la, lile tendo utafanya yoyote bila shaka, hata mwandazimu lile tendo alijua kulifanya, lakini kuifanya ndoa iwe ni itaitwa ni ndoa, hapo ndipo mtihani. Kwa hiyo mimi ni kuombe siku moja nitakutafuta unipe technical za kuwa na ngoma nne
Takupa, usijali ndugu yangu.
au unipe dua ulioiomba ukapata ofa ya
Dua niliombea hija.
Oh, mtihani sasa huo utanibidi na mimi nikaenda hija sasa, siombe jingine ni utanabidi mke wangu anikataze kwenda Maka. Inshallah Mwenye mmoja Mwenyezi Mungu awape mapenzi, na atakaye wa pili simuombee mimi, humwambia ndiye ile ile uliopata ya kwanza, hiyo hiyo ifuate, utapata wa pili, na ndiye ya pili ndio hiyo hiyo ifuate, utapata, na ndiye ya tatu ni hiyo hiyo. Lakini mwenye wanne usipunguze.
Allahumma amin.
Mwenye wanne fanya bidii, ufanye nini? Usipunguze. Mimi huambia watu kwenye harusi, kutuambia ustadhi, omba Mungu mwenye mmoja apate wawili. Mwambia dua haitaki kuombwa namna hiyo. Dua atakayoombwa vipi? Mwenye mmoja Mungu ajalie akubaliwe na wa pili. Unajua kazi sikutaka wewe, kazi ni kukubali wao. Hakuna kosa la jinaya kwa wanaume yule wanawake kama kuwa mwanamke. Sijui mnifahamu hapa. Yaani utapata mwanamke akwambie wewe una mke? Naye mmoja. Ah, basi alikuwa kuuliza tu. Sio kwa kuuliza, ungemwambia sina, ningekwambia ndo nioe. Lakini kosa la jinaya kubwa ulilofanya sasa huwezi kumuoa yeye, kwamba wewe tayari una nani? Una mke. Makosa yetu sisi kwa tumeoa ndo wanawake. Hili ndio kosa kubwa. Wallahi, ukimpata mwanamke hukushtakia matatizo, kwambia mimi ni mke wa kwanza au mimi ni mke wa pili, lazima litakuja hilo suala, litakuja hilo, mimi ni mke wa kwanza au, na mara nyingi mke wa kwanza, tumeishi na mume wangu karibia miaka 10, hatuna matatizo yoyote, na mimi akaoa mke wa pili, sikukataa, sikia, sikukataa. Ehe, sasa suala liko wapi? Lakini kuanzia aoe ameanza kubadilika badilika. Ehe, amebadilika vipi? Alikuwa mweupe amekuwa mweusi, alikuwa mweusi amekuwa mweupe. Siku hizi amekuwa huchelewa, akizungumza na mimi hazungumzi tena na mimi vizuri vizuri, hana uadilifu. Ehe, uadilifu wenyewe hana vipi? Akija nyumbani huwa yani mara nyingi hulala, badala ya kukaa kuzungumza na mimi imekuwa hulala. Sasa sijui kule nyumba nyingine, sijui wamemfanyia nini, wamemfanyia nini, wamemfanyia nini. Au atakwambia ye mwenyewe hana uwezo, hana uwezo, mimi na yeye tumekaa kwa kustahamiliana siku zote, na amekwenda kuoa mahala pa pili. Ukimwambia wewe ulikila sima na samaki, sasa wala sima tu, kitoweo umeondoshewa. Kile kile, lakini yeye hana, kwa nini mimi nilishe sima? Sasa wajuaje pengine kule? Sasa mfano, kwa mfano mimi mke wangu nampa 300 kila siku, sawa? Mke wangu kila siku nampa shilingi ngapi? Ndio uwezo wangu. Nimepata mke hataki hata shilingi 100, hiyo mimi ningeenda kumuoa ule, nitakuwa huku ukitoa 300 ni dhulma. Sijui mko na mimi hapa? Mimi nina uwezo wa kumpa mke wangu kila siku 300, ndio uwezo wangu. Nikapata mke, bwana ustadhi, mimi nitaka unioe bure, mai koko kuni koko, yani kila kitu mimi juu yangu. Mwanamke anambia yeye, wewe ndo wewe tu, nitolee hilo darasa ulilopata kwa Dr. Sule. Sawa? Sasa ule mwanamke hataki chochote. Huyu nilonaye mimi ninachompa ni 300. Stiri hali tunene hazimtoshi, ni 300. Je, nitakuwa nimedhulumu kwamba mimi mwenyewe simtimizii nikaongeza mke wa pili? La.
Hapana.
Lakini mke atahesabu nini?
Dhulma.
We mwenyewe mimi huyanikamilishia chungu, hukikamilishi ukwenda kuzengea na mwingine. Haya, sasa pangine upate mke si hivyo tu, mwambie bwana, mimi huku hata siyatimiza, sikiliza, mimi nitajitimizia na hicho kilobaki nitakutimizia mimi. Jamani, ni kuna khairi kama hiyo? Lakini yeye atafanya wivu. Wewe mwanamke, wewe shukuru sasa, utatoka kwenye stage ya kula pangu pakavu, utakula kila siku, utataua wewe menyu. Ni natija kwa kesi natija, lakini mwanamke hakubali. Kwa hiyo wanawake watanisamehe hapa, mimi nene moya. Uadilifu sio tatizo kwa wanawake, kwamba nyie uadilifu hamuwezi. Tatizo ni kuwa sisi hatuwezi kukubali kuolewa wake wawili, hilo tu. Wenye ho Dr. Sule hapa akiwaelezea changamoto apatazo na wafanyia atakavyowafanya. Si mimi nilioelezea hapa kisa cha wale wanawake, mume alioa wake wawili, akawa nyumba sawa sawa, kila kitu, yani hata feni ikiwa ni Oriental au ni Yusha zote, yani kila kitu. Na akawa humwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nakuomba unipe uadilifu.
Mpaka siku hata kwa kufa hawa wafe siku moja. Maana nsiambiwe kumbe alikuwa wampenda fulani umemwapiza fulani. Mungu akamjibia dua yake. Kufa pia wakafa siku moja. Sasa siku ya kufa ikabidi nyumbani mlango ni mmoja. Nikimtoa mke mkuu mwanzo nitaambiwa mimi nampenda simpendi ule humbo na mmembakisha sana, au sio? Sasa la kufanya akaitwa fundi, bwana fundi, twataka utoe mlango wa pili hapa ujenge express, manake zile tusi zitoke pamoja, wasinene mbona huyo alibakia kidogo huku. Haya, tusi zikatoka wakaoshwa pamoja, wakakafiniwa pamoja, tusi zikatoka pamoja, zikaenda zikaswaliwa pamoja. Hakuna kuswaliwa huyu mwanzo kisha huyo kanena, mbona mimi umenswalia mbele, alikuwa nataka nende haraka haraka. Kuzikwa zikazikwa pamoja. Usiku amelala akamuota mmoja, santa sana, yani mimi umenionesha kunibagua, umenitoa mlango wa zamani ule mwendani wangu antoka kwa mlango mpya. Salala. Yani pia kutolewa ndani ya nyumba, kwa nini huyu ametolewa kwenye mlango mpya, huyu ametolewa mlango wa zamani? Yani wanionyesha kwamba huyu ampenda mlango pia haul. Nyinyi mko ndani ya jeneza bado pia wivu. Haya, ila watu hao yote utakwenda kuwafanyia nini? Wallahi ni changamoto, lakini tusiate wenye uwezo ni wengi, tuwapunguzeni, tuwastirini. Umefahamu? Mwisho kumalizia, sisi hapa huwa tuna kipindi cha masala, lakini leo mimi napenda kuwamshukuru Ustadh Mahmudu, alinipigia simu akataka aje Jumamosi na Jumapili. Nikamwambia mimi Jumamosi na Jumapili nimepanga kuelezea vita vya Badri Jumatatu insha Allah, na ndugu yangu Musa akanipigia, lakini mimi namlaumu Musa. Musa simpongezi, aliniambia nitakutafuta, hakunambia basi Jumatatu tutakuja. Leo nikaona meseji yake, nikaona na mimi simjibu, maadamu ameshanambia yuaja, haya naje. Siku nyingine usiniambie nitakutafuta, ima malizana na mimi mapema, lakini ukiniambia nitakutafuta, lugha yake ilikuwa kwamba bado alikuwa hatujamalizana, lakini hakuna haja ya kumalizana. Asli yeye hulingania kwa Mungu na mimi hulingania, lengo ni moya. Umefahamu? Ile kuyulishana ni uzuri, ni kama kupeana heshima, lakini sina lao hata angekuya bila kunambia mimi sina haja ya kuheshimiwa. Mimi tu ile ningependa ningejua kama alinielezea mapema jana, pia ningemtangazia. Umenifahamu? Pengine ungepata umma zaidi ya huu, manake huu wangu tu wa kawaida ungekuwa kuna na wako, manake ingekuwa nimetoa na taarifa, jamanini, kesho tuna mgeni, lakini au sio ndo ndugu yangu? Mimi nataka nimuoneshe yeye kwamba asione miskini, mbona msikiti haukujaa, kwa sababu huyu aliniambia mimi nitakutafuta basi tuzungumze, au sio? Maanake huyu mwanafunzi wangu, kama wewe ni rafiki yako, mimi mwanafunzi wangu Musa Baba.
Basi na wewe mwalimu wangu.
Kisha babake Dr. Namani alikuwa rafiki ya babangu sana. Umefahamu? Kwa hiyo kumbe mimi nilimjua babake kabla sijamjua yeye, kwa sababu nilipelekwa na babangu. Kisha tukaja tukajua na mimi na yeye, tukasema kwamba wazee wetu kumbe walikuwa marafiki na sisi tutakuja kuwa marafiki. Naam, tukawa marafiki, tukaenda hija pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupeke tena.
Allah.
Amin.
Amin. Mwaka huu inshallah.
Na ambaye hajenda Mwenyezi Mungu atamuinulia hatua. Ila nikwambie wewe ambao hujaenda hija, usidhanie kwenda hija ni nini? Usidhanie kwenda hija ni nini? Basi ustadhi, ziko hija za bure? Ziko hija za kuafikiwa na Mungu. Mungu akikuafikia, ehe, ya salamu. Ule mwenye pesa atatoka atokako. Na Mungu ukiwa hakukuafikia, ishimaka. Umenisikia hii lugha? Mungu ukiwa hakukuafikia, ishimaka. Wallahi, na huu ni mswafu. Kuna watu wako Maka hawajahiji.
Kabisa.
Wallahi.
Wengi wengi mpaka anakufa.
Wallahi, utaka zaidi? Hela kuna hijabu zaidi ya hiyo ya kuwa Mwenyezi Mungu hakutaki wewe. Na kwa pia wallahi, mimi 1999 nimemhijisha kijana ana miaka 26, mzaliwa Maka.
Yaani mimi ndo namfundisha namna kutufu. Yeye yuanambia mimi umri wangu mmezaliwa hapa Maka, hii msikiti huona kwenye TV, hii ndo mwanzo kuingia. Na amezaliwa Maka, hakuzaliwa Europe. Na amezaliwa Maka, haenda Europe. Unaambia mimi namwambia kwani wewe umekwenda sana nchi za nje? Anambia la, mimi kutoka ni Maka nende Jeddah nende Riyadh tukatembee mabarobaro basi. Ilikuwaje kuwaje mpaka mwaka huu uamue kuhiji? Akasema basi tu. Mmekaa nikasema si haki bwana, watu siku zote waja, mimi niko hapa hapa, mimi si hiji. Akaamua kuja kuhiji. Kwa bahati kuja kuhiji yeye akaja kwenye hema letu. Siku zile bado hakujawekewa zile rules, waweza kwenda kokote. Ilikuwa serikali inao Uislamu. Nyinyi mmekuja kwa ajili ya hija, shauri yenu, kila mmoja atajipanga mwenyewe. Sio sasa we mpaka upangiwe na wao watakavyo wao tena. Wewe wataka kuketi hapa, wewe utaketi kule. Basi nikawa namfundisha namna ya kwenda kutupa mawe Mina haiui, Arafa hajawahi kwenda. Kwa hiyo kuhiji ni kuwafikiwa, na ukimuomba kidhati Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rab, naomba uniinulie na mimi hatua ya kwenda kufanya nini, utaona miracle. We tamani. Wani baba Mombasa pia tuna watu wana senti na kila mwaka usafiri wakaenda sijui nchi gani nchi gani nchi gani. Hawayahiji wao, hawayamhijisha mtu. Hawaenda umra wao, hawaenda umra kumpeleka mtu umra. Sisi tutamani kila siku. Mimi kitu nitamanicho kwenda umra. Sijawahi kwenda umra, lakini na inshallah namuomba kama Mungu alivyoniafikia ningeenda hija, na kuna siku moja Mungu ataniafikia na mimi niende umra. Na wewe kuwa na azma namna hiyo. Kuwa na azma namna hiyo. Wallahi kuwa na himma. Ukitamani kweli basi utaona habari. Takuwa kunambia hapo kweli ustadhi, wallahi safari. Lakini wewe mimi nitakwenda hiyo bwana, mimi mwenyewe licha kwenda Maka, kwenda Nairobi sina nauli. Nairobi utakwenda Nairobi. Hija ni angalia, ile ni kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa Nabii Allah Ibrahim, amwambia wewe lingania. Nabii Allah Ibrahim akamwambia sauti yangu itasikilia wapi? Akamwambia wewe lingania, sisi ndio wenye kufikisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kazi yake ni kufanya nini? Ni kufikisha. Dr. Sule, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na timu yako, na Mwenyezi Mungu akutimizie nia yako na hilo ulilolikusudia la kufungua hospitali yako hapa. Mwenyezi Mungu akujalie, akufanyie sahala inshallah. Au tukwambie kwa lugha nyingine, dua hii watu wengi hawaipendi. Mungu lile lenye kheri Mungu akupe. Na mmoja alikuja mimi akanambia, ustadhi, mimi azimia kusimama kwenye siasa, niombea na mimi Mungu. Nikamwambia Mungu akufanyie lenye kheri na wewe. Niombea Mungu mimpate. Yeye hataki lenye kheri, hataka yeye kupata kuwe na haula. Hakuna kitu bora kama kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akupe lenye kheri. Hakuna kitu kizuri kama kupewa lenye kheri. Chenye kheri ndo kizuri. Kile chenye kheri ya Rabbi Mwenyezi Mungu atupe. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa wa asa an takrahu shay'an. Kwa hiyo wewe omba kheri. Weza kitu kwa kitukia ndio kheri. Sasa kama ulikuwa umekiomba ungekitukia. Kama ulikuwa umeomba kheri, lakini ya Rabbi nipe gari, ya Rabbi, ya Rabbi lenye kheri nifanyie, kama gari, kama boda boda, kama. Ewe muombe lenye kheri, Mungu akufanyie na Mungu atakufanyia. Hapa pia nimemuona ndugu yangu amejifita yeye, nikiangalia na nyinyi mtaangalia upande hono. Sasa mimi nitaangalia upande ambao kwamba yeye hako, nimtaje jina kwa sababu msimjue. Nimemwona ndugu yangu Ustadh Nizar, namwambia kama walivyokuya hapa ni ndugu yangu, tumesoma mahala pamoja. Insha Allah ima ikiwa nastahiki kukuomba na kuomba na wewe siku moja uje kutoa darasa. Ikiwa nastahiki kukulazimisha, ni amri nimekupa uje utoe darasa. Khiari unayo mwenyewe. Tukua moja katika mawili, ima ni maombi na kuomba kama ndugu yako unijibie maombi, au si maombi na kulazimisha haswa tuteni uje hapa. Kwa hiyo siku yoyote ni pako, wakati wowote, huna haja kunipa taarifa. Wewe ndo siku hiyo hapa ushike mikrofoni, ni pako, uelezee Waislamu na hakika tutafaidika zaidi ya mufaidikao nikiwa mimi. Ustadh Nizari, Ni mmoja katika maimamu ambao kwamba nasimamia msikiti huu nyuma ya posta hapa, waitwaje? Manake pale kuna misikiti miwili uniganya, ule wa Central na hunu wa posta. Baluchi, huu wa huku Mbaluchi na ule wa kule Mbaruku. Mbaruku ingekuwa Mbaruku Central hufahamishwa Mbaruku, lakini Mbaruku umekuwa hufahamishwa Central. Si Waislamu na mambo kinyume. Waweza kwenda kuna mahala kuna msikiti ukaambia msikiti huu ule pale karibu ya kanisani, baada ya kuambia kanisa lipi ile karibu ya msikiti, la haula wala quwwata. Msikiti upi ule karibu na Central, badala ya kuambia Central ipi ile karibu na msikitini. Zitu zetu ndo tunataka tuzipromote, au sio? Ndio, sio? Lakini Waislamu wanaenda kinyume. Haya, Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Leo nafikiri tutakuwa hatuna kipindi cha masala. Ilikuwa hapa kuna swala Dr. Sule alikuwa limeulizwa, wanaulizia je, jihadi iko kwenye Biblia? Hapa wajua kuna kipindi cha masala. Kwa hiyo siku utakao kuzungumza wajibu hilo swala.
Inshallah.
Sawa, wanaokufuatilia wataka kujua hilo kwenye Biblia. Ila mimi ningekuomba uelezee jihadi ni nini. Watu wengi hawajui jihadi ni nini. Mtu utasikia yeye ataka kwenda kupigana, ukimuuliza angalau wewe ushawahi katika uketio nao tu hapa hapa Mombasa, ushawahi kumsilimisha mtu hapa? Hayawahi. Yeye atakwenda kupigana, nitakwenda kwenye jihadi mimi. Mwanzo silimisha huyu wa rahisi. Ushawahi kumtongoza mtu tu wewe? Angalau wewe mtongoze mtu akwambie kwenda huko, mimi sitaki dini yako, nenda mwingine. Yeye hayawahi hata kumtongoza mtu kumvuta katika Uislamu, yeye atataka. Hiyo ndio jihadi. La yahdi Allahu bika rajulan khairul laka min humuri. Sayyidina Ali watu mwa Khaibar, naambiwa nenda kaongoze, sio nenda kaue, nenda kafanye nini? Wewe unataka kwenda kuua, si umempata nani wewe? Si umeisoma kwa nani hiyo hadithi hiyo? Kuna self defense ni kitu mbali na kuna kulingania ni kitu mbali. Kulingania si kupiga, kulingania ni kushawishi mtu aingie. Na mimi mara nyingi husema Mungu ameweka mtihani ni Ibilisi, kazi yake ni kutia watu wapi? Na ameeta kheri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yake ni kuingiza watu wapi? Kwa hiyo wewe ukijitahidi ukamfanya mtu kivyovyote kwa sababu yako ataingia peponi, umemsaidia nani kazi?
Mtume sallallahu alaihi
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukatumia ukorofi wako ikawa kwa sababu yako mtu ataingia motoni, umemsaidia nani?
wasallam.
Kazi kwako. Kazi kwako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Ameniambia nimuombee Mungu, mimi namuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, Mwenyezi Mungu ampe taufiki, Mwenyezi Mungu ampe kila mazuri, Mwenyezi Mungu amkinge na balaa, amkinge na mabaya, amkinge na kila maovu. Nakumbuka kuna dua mtoto mmoja alimwambia nyanyake. Mtoto amwambia nyanya, nyanya niombee na mimi Mungu. Nyanya akamwambia mwanangu, Mungu ajalie uwe na mahasidi wingi. Yaani hii ndo dua yako kuniambia mimi mjukuu? Akamwambia mwanangu, hakuna. Wewe akamwambia ushawahi kumuona maskini akipata mahasidi? Manake ukikwambia Mungu akujalie upate mahasidi wingi, manake upate mafanikio. Wewe unataka ufanikiwe kisha usiwe na hasidi. Haiwezekana hayo? Yawezekana?
Waislamu.
Shakespeare asema idha lam tajid hasidan fa'lam annaka insanun fashilun. Usipokuwa una mtu anayekupinga, anayekuhusudu, jua wewe huna jambo. Wewe ushaona mkichake ahusudiwa? Mwandazimu, umemwona mtu akamhusudu? Ah, mashallah ule ana wazimu ka. Hakuna hata hakuna sababu, hana cha kufanya. Au sio? Kwa hiyo ukikuta wewe huna wapinzani, jua ni kwa mtu bado hujafaulu katika maisha, hujakuwa na activities zozote. Na lao ingekuwa system ya Mwenyezi Mungu kwamba ampendaye asimwekee mahasidi, angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio sunnatullahi fi ardhi, na ndio akatwambia ma min nabiyin illa udi, hakuna mtume wote ila alipigwa uadui, alifanywa uadui. Hakuna mtume yote ila alikuwa na maadui. Sababu gani? Ndio sunnatullahi fi ardhi, ndio sunna ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka katika ardhi yake, kwamba yoyote mwenye kulingana katika njia ya kisawasawa, yoyote mwenye kufanya mambo ya kisawasawa lazima apate changamoto. Lakini Ni kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweze, atufanyie sahali katika haya atakayokutupa, na Mwenyezi Mungu atupe ikhlas, ndio kitu muhimu, na atutakabalia haya tuyafanyayo, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dr. Sule.